Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu iliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na sakata la Haji Sunday Manara, unafahamu kwamba alivyoweza kuondoka Wekundu wa Msimbazi, hakuweza kuondoka kwa amani, yani kuondoka, aliondoka akipitia dirishani na sio kupitia mlangoni, baada ya kuweza kuhusishwa kwamba alikuwa na hujumu klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwa vitendo vyake vya kuweza kukutana na viongozi wa Dar Young African. Pia ikadaiwa kwamba siku moja kabla ya mchezo wa fainali ya kombe la FA kule mkoani Kigoma, hapa nazungumzia mechi iliyokutanisha Simba na Yanga, unaambiwa kwamba Haji Manara siku moja kabla ya mchezo huo alikutana na viongozi wa Dar Young African na CEO Barbara akahisi kwamba Manara anatoa siri za kambi na kuzipeleka kwenye klabu ya Dar Young African. Sasa Haji Manara akaweza kuondoka kwa shutuma hizo, pamoja naye kuweza kutoa kashfa nzito kwa CEO pamoja na Mo Dewji, akidai kwamba wao wanakula njama za kuweza kujimirikisha klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ndio maana wameweza kufukuza viongozi takriban 10 na Haji Manara akiwa ndio wa 10. Sasa Haji Manara akaweza kutangazwa kama afisa habari mpya wa klabu ya Dar Young African, na sasa hivi amekuwa akiendelea kuweza kumchana Mo Dewji. Hapa nazungumzia mwekezaji wa klabu ya Simba, na amekuwa akiweza kutoa mafaili ya Wekundu wa Msimbazi, akiweza kuweka hadharani kwamba vitendo viovu ambavyo wanavifanya Wekundu wa Msimbazi. Sasa siku ya Yanga Day pale Haji Manara kuna kitu ambacho alichoweza kuropoka na aliweza kusema kwamba akamsifia mwekezaji wa klabu ya Dar Young African, hapo nazungumzia GSM, na kusema kwamba huyu sio tajiri wa mitandaoni, yani akimaanisha kwamba Mo Dewji ni tajiri wa mitandaoni. Sasa kumeibuka moja kati ya tuseme kama ni bifu sasa hivi limekuwa kubwa baada ya Morrison kuweza kuwatania Dar Young African baada ya kuweza kufungwa na Zanaco FC. Sasa unaambiwa kwamba sasa hivi limekuwa ni bifu zito kati ya Manara na Morrison. Nafahamu kama Morrison alitoka Dar Young African na Manara ametoka Wekundu wa Msimbazi, kama wamepishana hivi. Sasa unaambiwa kama Morrison ameweza kumchana Manara na kumwambia kwamba nilipoondoka Yanga sijawahi kumtukana kiongozi yoyote kwa sababu walinijengea upendo mkubwa, hivyo siwezi kuwashusha thamani. Nikushauri utumie common sense bro, acha heshima iongee, sio tumbo lako. Unaona bana, hichi ndicho kisema Morrison. Sasa Haji Manara akaja kumjibu Morrison kwa kumwambia kwamba BM3, kama kuna tatizo naomba kujua, hakuna sehemu nimemtaja bosi wako. Mara ngapi nilikuwa na kusifia hata pale ambapo hukustahili. Ni vibaya mimi kumsifu kiongozi wangu GSM. Usiniletee uchafu wako hapa. Kama huwezi kucheza mpira unaweza kujiunga na sisi Yanga. Unaona bana, mambo yanazidi kunoga. Kwa hiyo unaona kwamba sasa hivi mambo yamekuwa ni mazito, huku Haji Manara akiendelea kuweza kunyofoa mafaili ya Wekundu wa Msimbazi na kuweka hadharani. Kwa hiyo wale wapambe wa Wekundu wa Msimbazi kama wachezaji kina Morrison, Wamekuwa wakiweza kumtetea bosi wao. Hapo nazungumzia Mo Dewji kwa kuja kumkingia kifua kama alichoandika hapo Bernard Morrison kwamba yeye hajawahi kuwatukana viongozi wa Young African, japokuwa wamekuwa wakiweza kumpeleka mahakamani huko mahakama ya usuluhishi wa kimichezo. Nazungumzia kasi kuhusiana na Morrison kurudi Yanga na nini, lakini yeye hakuweza kuwatukana. Na shangaa Manara anavyokuwa akiweza kumshambulia mwekezaji.